Ndugu yangu, adui au rafiki wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Tajiri au maskini wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Usiposimama mwenyewe na kuweka mikakati, jua kwamba huwezi ukafika mahali. Pambana kwa kadri ya uwezo wako bila kujali changamoto unazokutana nazo. Maana hakuna mtu atakayekuja kukutafutia utajiri. Hakuna mtu atakayekuja kukutafutia maisha mazuri. Wa kujitafutia maisha mazuri au maisha ambayo sio mazuri ni wewe mwenyewe. Pambana sana, mche Mungu sana. Hakika utafika mahali ambapo hukutarajia na kutegemea kwamba utakuja kufika. Mungu mwenyewe anapenda watu wapambanaji. Ndio maana akasema anabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo usipopambana usije ukafikiri kwamba mafanikio yanaweza akaja hivi hivi. Mungu anaangalia kazi unayoifanya, anaangalia jitihada zako, ndipo anapokuja kubariki kazi za mikono yako. Hata yale makutano waliokuwa wamekosa chakula, wakasema tutawezaje kuwalisha hawa makutano? Yesu akawaambia, mna nini mikononi mwenu? Akasema tuna samaki na mikate. Akasema nipeni, akapewa, akavibariki. Kwa hiyo Yesu anabariki kile ulicho nacho, anabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu, pambana kwa kadri ya uwezo wako, kwa sababu Mungu mwenyewe anapenda watu wapambanaji. Ndio maana alisema kwamba asiyefanya kazi na asile. Usipopambana usitegemee kwamba kutakuja muujiza kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Kwa hiyo pambana kwa kadri ya uwezo wako. Sali sana, mche Mungu sana. Hata kanisani pia Mungu anapenda mtu mpambanaji, maana usipopambana haziwezi kupatikana sadaka kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo upambanaji ni muhimu sana katika maisha yako. Ndugu yangu, pambana sana, lakini usiache kumcha Mungu. Ni kweli una elimu, lakini elimu yako isikusababishie kuacha kumtumikia Mungu. Ni kweli una maisha, lakini hao maisha yasiwe sababu ya wewe kutomtumikia Mungu. Nataka nikuambie wenzako, tuna elimu na tuna sehemu tumejishikiza, lakini hatuachi kumtumikia Mungu. Wengine tunafanya kazi za aina mbalimbali, lakini hatuachi kumtumikia Mungu. Tunafanya kazi nyingi, tunapambana huku na kule, lakini kumtumikia Mungu ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu. Kwa hiyo ili kufanikiwa sio kimaisha tu, ili kufanikiwa pia kuwa na maisha marefu, mche Mungu na mali zako. Mche Mungu na mali zako. Lakini usiache kupambana ndugu yangu, pambana kwa kadri ya uwezo wako ili uweze kufika kwenye hatima yako. Pambana ndugu yangu. Usisubiri kesho kwamba eti kesho nitakuja kupambana. Huwezi ukajua. Pambana sana, lakini usiache kumtumikia Mungu. Wapo watu wengi sana ambao wanasema tulia nile kwanza ujana, nitakuja kutafuta baadaye, lakini baadaye utakuwa umechelewa sana. Ndio unakuta mtu anakuja kushtuka amekuwa mzee sasa, ndio anashtuka kuanza kutafuta wakati ashachelewa. Jiwekeze uwapo kijana, ili utakapokuja kuwa mzee umekosa nguvu, hivyo ulivyowekeza vikusaidie kukusogeza mahali. Pambana kwa kadri ya uwezo wako, usiache kumcha Mungu, usiache kumtumikia Mungu, maana Mungu ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Ukimcha Mungu yote yanawezekana. Pambana sana, mche Mungu sana, mtumikie Mungu sana, mwabudu Mungu sana, fanya kazi kwa bidii sana, hakika utafika mbali sana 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 sana. Maana hata Yesu mwenyewe alikuwa mpambanaji. Kama Yesu alikuwa mpambanaji, wewe ni nani hata usipambane? Yesu alikuwa ni mwana seremala, alikuwa naye anapambana. Kwa hiyo jitahidi kupambana, jitahidi kumcha Mungu, jitahidi kumtumikia Mungu, lakini ujue kwamba wa kukufanikisha namba moja ni wewe mwenyewe, ni akili yako kwanza. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupe kutumika kwa namna isiyo kwa kawaida, Mungu akupe kufanya kazi kwa bidii kwa namna isiyo kwa kawaida, ili uweze kuzifikia ndoto zako. Na kutakia siku njema na ubarikiwe. Amen.